Hadi ya Mwasiwa, KTN.
Mtazamaji, hali ya simanzi ilitanda eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu kwenye mazishi ya Bridget Njoki, mtoto wa umri wa miaka 12 aliyeuawa wakati wa maandamano ya Saba Saba wiki jana. Waombolezaji walijumuika na familia katika kulilia haki kufuatia kifo cha mtoto huyo asiyekuwa na hatia. Mwanahabari Vera Mora alihudhuria mazishi na sasa anatufahamisha zaidi.
Mazishi ya Bridget Njoki Wainaina mwenye umri wa miaka 12 eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu yalipewa heshima kubwa na waliokuwa wanafunzi wenza.
Kwanza national anthem, kwanza tunaweza simama sababu ya.
Kutoka pale alipoimba kwenye bendi ya shule hadi pale alipokuwa mwanachama wa klabu ya maskauti, na hatimaye wachezaji wenzake wa gofu waliobeba vifaa vyake vya gofu pamoja na tuzo kadhaa alizowahi kushinda. Na wasemavyo uchungu wa mwana aujuae mzazi, Lucy Ngugi anavyoingia kanisani ana fundo chungu moyoni kwa kumpoteza kifungua mimba wake. Kisha msafara wa mwili wa Bridget kuingia katika kanisa hili la Our Lady of Fatima Ndumberi kwenye jeneza dogo jeupe, ishara ya kutokuwa na hatia na mwanga aliowahi kubeba Bridget.
This young girl here had a lot for those who interacted with her. In fact, even for the animators, and I'm very sure even for the priest, she gave us a sure sign that all will be well in her. But her sudden death shattered all the hope and faith we nurtured in her.
Wanafunzi wenzake wakiwa na uzito wa kumbukumbu katika kitendo cha hisia za kina, walitoa heshima zao za mwisho.
You have left us too early, Bridget. Only God knows why. You have left a vacuum that tears can't fill.
We are innocent. Don't kill us. Who will protect the nation when you grow old without the Gen Zs and Alpha?
Did she have to die watching Cocomelon? Oh, our dear kids.
Kabla kulikunja jamvi, mama yake Bridget alisimama kando ya jeneza la binti yake kwa sauti iliyotikisika yenye uzito wa huzuni. Alimuaga mwanawe.
I'm shattered beyond words. 12 years seems like a day. And Bridget, you will forever be 12 years old. I thought you will grow and be a beautiful woman from the girl you are. But that bullet has shattered my dreams.
Miongoni mwa waombolezaji walikuwepo wanasiasa, nyuso zao zikiwa zimetulia, uwepo wao ukawa ishara ya kimya cha msiba uliotikisa taifa. Hata hivyo, kwa njia isiyo ya moja kwa moja, walinyimwa nafasi ya kuzungumza katika hafla hiyo.
If all the leaders who came today, I think sometimes I'm asking myself seated there, why are they here? Our leaders, listen here. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, I may never know them. But God is full of justice.
Bridget Njoki Wainaina aliuawa mnamo Julai tarehe 7 mwaka 2025 wakati wa maandamano ya kuadhimisha Saba Saba eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu, akiwa ndani ya nyumba yao akitazama runinga majira ya saa 12 jioni. Mtoto huyo alipigwa kichwani na risasi iliyopitia kwenye paa la nyumba hiyo, risasi ambayo inadaiwa kufyatuliwa na polisi waliokuwa wakijaribu kutawanya waandamanaji. Familia ya Bridget Njoki itasalia na maswali chungu nzima na pengo ambalo halitazibika kamwe. Nikiwa Ndumberi, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Vera Moraa.
Bila shaka Mungu ailaze pema roho yake binti huyo Bridget. Tukiachana na taarifa hiyo.